La michezo la uendeshaji pikipiki humu nchini, namaanisha kwamba MSFK waliweza kuzindua nembo yao mpya ambayo wataitumia kwenye mashindano ya pikipiki wikendi hii na vilevile hasa hapo kesho ambayo itakuwa ni fainali. Zaidi ya washindani kutoka nchi ya Uganda wameweza kukua nchini na vilevile nchi ya Tanzania. Kumbuka kwamba mashindano yalianza nchini Uganda mwaka uliopita, basi inahusisha waendeshaji magari. Kulingana na rais wa shirikisho hilo Lorenzo Bernardi, raia kutoka nchi ya Uitaliano, amesema kwamba bodi hiyo inatambulia ama inatambulika kirasmi nchini. Nembo hiyo mpya imewasilishwa kwa naibu afisa wa michezo Dennis Munuve kwa niaba ya Wizara ya Michezo. Uzinduzi huu ulifanywa kabla ya msimu wa mwaka 2023 wa mashindano ya pikipiki ambayo yatapigwa hapo kesho hapa jijini Nairobi.
Mambo are there plans to come up with simulators that can help you?
Season. The season's had a lot of ups and downs. I felt very strong at the beginning, but my pace wasn't really there. So I think I got third in the first race. Over the course of the year, I can feel my fitness improving and I'm able to push towards closer to the end of the season. My results have been okay, where some races have been second and third. And I think now I want to finish strong and beat my rivals. So Walter Kuria, we've done the same races over the years, so I'm planning to beat him on this weekend. I recently moved up from a 125 to a 350, so I got a bigger bike. It has a stronger engine, it's heavier, it's more powerful. So I've taken a few months to get used to the speed, but I feel like now towards the end of the season, I've really gotten comfortable on the bike, and I'm expecting big things for this race this weekend and 2023 coming up.
We are looking to expand into new categories, including e-bikes. FIM recently introduced the category of e-Explorer in efforts to support sustainability. The assembly of electric bikes is already in Kenya, and some models have participated in our CCR events, and this will be included in all our future plans. All motorcycle sport competition in Kenya is conducted according to the various FIM codes and regulations. These regulations are designed to ensure fair and safe competition for all involved.
Safi kabisa, ni mashindano hayo ya uendeshaji pikipiki ambayo yatakuwa yanaanza rasmi. Yameanza bila shaka, maandalizi yanaanza hii leo, kumaanisha kwamba michuano.